Kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza ukurasa wa 50. Kuna mtu amesema mradi huo utakamilika mwaka 2102, yani miaka 81 kuanzia leo. Mimi nimemshangaa sana kwa sababu kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza na tarehe ya kumalizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yote ya reli hii ya SGR inajengwa kwa vipande, kwa awamu na vipande kutoka Morogoro, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Dodoma na baadaye Mwanza Isaka, na miradi hii yote ina tarehe ya kuanza na kuisha, haitafika muda mrefu huo.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Maige, kuna kanuni inavunjwa. Mheshimiwa Halima Mdee.
Ya Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 67(8), mbunge hatasoma maelezo isipokuwa kwa madhumuni ya kutilia nguvu maelezo yake. Anaweza kusoma dondoo kutoka kwenye kumbukumbu zilizoandikwa au kuchapishwa, na anaweza pia kujikumbusha kwa kuangalia kwenye kumbukumbu alizoziandika. So Mheshimiwa mkongwe mwenzangu, nimekuwa namvumilia, naona anasoma tu. Anasoma tu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba umshauri mkongwe anoti tu afu atiririke. Wanaona hii kanuni inavunjwa.
Mheshimiwa Almas Maige, nadhani ulikuwa unakumbushwa. Unajua pale hasomi maelezo anayosema, isipokuwa ameamua kuinamia kwenye kile. Mheshimiwa Maige, hicho kisemeo hata ukiitazama pembeni kinashika mawimbi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Karibu malizie mchango wako.
nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, mkongwe mwenzangu, nakushukuru sana kwa sikuwa nasoma, maana nilikuwa nimefanya notification, lakini mambo niliongea kabla ya kuanza kuongea haya nilifikiri kwamba ningepotea. Nimeongea mambo mazito, ndio maana nikalazimu niwe na kumbukumbu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, afya jimbo la Tabora Kaskazini. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Tabora Kaskazini ama jimbo la Tabora Kaskazini lina kata 19 na lina kituo kimoja tu cha afya. Mimi nafikiri kwamba iko haja ya serikali kufikiria jimbo la Tabora Kaskazini ambalo lina kata moja, lina kituo cha afya kimoja tu, liweze kupata vituo vingine na hasa kusaidia vituo ambavyo vinajengwa kwa nguvu ya wananchi katika kata ya Mabama, Isikizi, kata ya Usagari na kata ya Shitage. Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Nitasoma majina machache tutakaoanza nao kuchangia mchana.
kwa sababu kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza ukurasa wa 50. Kuna mtu amesema mradi huo utakamilika mwaka 2102, yani miaka 81 kuanzia leo. Mimi nimemshangaa sana kwa sababu kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza na tarehe ya kumalizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yote ya reli hii ya SGR inajengwa kwa vipande, kwa awamu na vipande kutoka Morogoro, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Dodoma na baadaye Mwanza Isaka, na miradi hii yote ina tarehe ya kuanza na kuisha, haitafika muda mrefu huo.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Maige, kuna kanuni inavunjwa. Mheshimiwa Halima Mdee.
Ya Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 67(8), mbunge hatasoma maelezo isipokuwa kwa madhumuni ya kutilia nguvu maelezo yake. Anaweza kusoma dondoo kutoka kwenye kumbukumbu zilizoandikwa au kuchapishwa, na anaweza pia kujikumbusha kwa kuangalia kwenye kumbukumbu alizoziandika. So Mheshimiwa mkongwe mwenzangu, nimekuwa namvumilia, naona anasoma tu. Anasoma tu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba umshauri mkongwe anoti tu afu atiririke. Wanaona hii kanuni inavunjwa.
Mheshimiwa Almas Maige, nadhani ulikuwa unakumbushwa. Unajua pale hasomi maelezo anayosema, isipokuwa ameamua kuinamia kwenye kile. Mheshimiwa Maige, hicho kisemeo hata ukiitazama pembeni kinashika mawimbi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Karibu malizie mchango wako.
Hasira hasara, mimi ni ndugu yako, si ukanitoa kafara.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, mkongwe mwenzangu, nakushukuru sana, lakini sikuwa nasoma maana
E bwana, hayo hapo ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana kutoka pande zile pale za Mbeya.
nilikuwa nimefanya notification, lakini mambo niliongea kabla ya kuanza kuongea haya nilifikiri kwamba ningepotea. Nimeongea mambo mazito, ndio maana nikalazimu niwe na kumbukumbu.
Ni Mnyakyusa fulani hivi ambaye kusema za ukweli Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kwamba wao ni watulivu sana, na hutasikia hata siku moja Rayvanny akibishana na mtu wala akiwa na contradiction na mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake.
Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, afya jimbo la Tabora Kaskazini. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Tabora Kaskazini ama jimbo la Tabora Kaskazini lina kata 19
Lakini pia bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao siku zote hawapendagi kabisa kuanika siri zake, lakini pia kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza kumgombanisha yeye labda na mtu yoyote ule katika jamii au katika mziki wake.
na lina kituo kimoja tu cha afya. Mimi nafikiri kwamba iko haja ya serikali kufikiria jimbo la Tabora Kaskazini ambalo lina kata moja, lina kituo cha afya kimoja tu, liweze kupata vituo vingine, na hasa kusaidia vituo ambavyo vinajengwa kwa nguvu ya wananchi katika kata ya Mabama, Isikizi, kata ya Usagari na kata ya Shitage.
Lakini at this time imekuwa tofauti sana kwa Vanny Boy ama Rayvanny, na hii yote imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy kuweza kudeti na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa jina la Paula.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru
E bwana, swala hili hapa lilianzia pale ambapo Vanny Boy aliweza kuvujisha video clip ambayo alikuwa yeye na Kajala pindi ambapo alikuwa faragha, lakini pia wakifanya yao, lakini pia kushikana shikana, lakini pia kuweza kubadilishana mate, na kitu
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Nitasoma majina machache tutakaoanza nao kuchangia mchana.
sababu kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza ziara ukurasa wa 50.
hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuibua a lot of things na vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana. Lakini pia baada ya hapo Harmonize akawa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hilo hapo, na inasemekana kabisa Harmonize alikuwa akitaka mpaka Rayvanny aweze kufungwa.
Kuna mtu amesema mradi huo utakamilika mwaka 2102, yani miaka 81 kuanzia leo. Mimi nimemshangaa sana kwa sababu kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza na tarehe ya kumalizia.
Lile swala bwana likaweza kupita, lakini pia mambo mengi pia yakaweza kupita.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yote ya reli hii ya SGR inajengwa kwa vipande, kwa awamu na vipande kutoka Morogoro, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Dodoma na baadaye Mwanza Isaka, na miradi hii yote ina tarehe ya kuanza na kuisha,
Lakini bwana, siku chache lile lile swala ambalo aliweza kuongea Harmonize basi liliweza kumkumba yeye mwenyewe pia. So bwana, haya yote yaliweza kuhappen baada tu ya Rayvanny kuweza
Kuhusu utaratibu.
haitafika muda mrefu huo.
kuvujisha message ambazo Harmonize alikuwa
Mheshimiwa
Mheshimiwa Maige, kuna kanuni inavunjwa.
akimtumia Paula wa Kajala
Mheshimiwa Halima Mdee.
Ya Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 67(8).
kutokana na ile situation ambayo kama vile alikuwa anamtaka yeye na alikuwa akimtaka aweze kudeti.